Mtazamaji, kama ni hivi sasa unategea KBC Channel 1, kipindi hewani ni Kudzacha, na tuko hapa kama ilivyo kawaida kuweza kuwachangalia maswala mengi yakiwemo magazeti, tukiwaambie ni yepi ambayo yako katika magazeti yetu siku ya leo. Naitwa Nancy Onyancha na niko na mwenzangu hapa Rashid Tayari.
Hata mimi naitwa Rashid Tayari.
Uko tayari kwenye show?
Oh, sasa nishakuelewa. Unajua umesema Rashid Tayari. Kwa hiyo mimi babangu ni ule mwenyekiti wa bodi ya halmashauri ya bandari nchini Benjamin Tayari. Kwa nisha upanchi, kumbe uniuliza kama niko tayari. Niko tayari dadangu, sijui wewe.
Niko tayari. Tuweze kuambia Wakenya ni yapi ambayo magazeti yanawaambia hii leo.
Bana we. Mimi nina nakala ya The Star hapa nimeishikilia, alafu pale karibu naona na Daily Nation. Aha.
Na mimi niko hapa na The Standard, na kama kawaida swala la uchumi wa taifa hili, hiyo jana serikali iliweza kutoa makataa mengine kuhusiana na jinsi Wakenya watakavyohitajika kutoa pesa zaidi ili kuweza kupata huduma tofauti hapa nchini. Na kwenye gazeti la Standard ambayo tunaita front page wanasema ni the tough choices for a better Kenya.
Mtazamaji, nikiangalia gazeti la The Star ukurasa wa 7, kumekuwa na gumzo la vitambulisho, la marriage certificate, la death certificate. Sasa kwenye ukurasa wa 7, court suspends new charges for ID and passports issuance. Ni kwamba mahakama kuu, mtazamaji, hapo jana imesitisha kwa muda. Ambia Kindiki aeka break kwanza, ni haraka sana. Yaani kitambulisho ulikuwa unasajiliwa bure. Sasa waambiwa utakuwa unasajiliwa na shilingi ngapi? 1000.
1000.
Na kikipotea 2000. Mahakama Kuu kidogo imesema Kindiki unaenda raba sana. Hizo raba mwachia Omanyala. Imewekwa stop. Kutakuwaje? Endelea kutegea.
Na kwenye gazeti la Standard, mtazamaji, tunajua kuwa kuna taarifa ambazo kwa wiki jana imeweza kugonga vichwa vya habari kuhusu gavana wa Meru Kawira Mwangaza ambaye jana aliweza kuendelea kuwa katika kiti chake cha ugavana. Ni katika ukurasa wa 2, waweza kusoma uelewe ni vipi aliweza kuepuka kupigwa shoka la kukua gavana wa Meru.
Aha, mtazamaji, kwenye gazeti la The Star ukurasa wa 11, state has spent 36 billion shillings ahead of Haiti deployment, says Kindiki. Aya. Shilingi bilioni 36, mtazamaji, eti zimetumika kuwatayarisha maafisa wa polisi ambao watakwenda kule maeneo ya Haiti. Alafu alipokuwa mbele ya kamati ya bunge, waziri alisema kwamba endapo watapata green light ya kwenda, basi hizi pesa huenda zikaregeshwa kwa sababu wale watakaosimamia ni Umoja wa Mataifa. Lakini kwa sasa shilingi bilioni 36, mtazamaji, za mtozo ushuru zimetumika kwa matayarisho tu. Miongoni mwa matayarisho ni kwamba hao maafisa wa polisi walifundishwa Kifaransa. Do, Nancy, sisemi kitu.
Naona Haiti tatukosti. Na katika ukurasa wa 10 kwenye gazeti la Standard kuna walimu sasa wana fursa ya kuweza kupandishwa vyeo, kwani serikali imesema kuwa walimu 36,000 wanaweza kuweza kutuma maombi ya kuweza kupandishwa vyeo, na bila shaka pia watapata nyongeza ya mishahara kama ilivyo kawaida.
Vile vile pia mtazamaji, kuna taarifa nyingine ambayo imeangaziwa kwenye gazeti la The Star ukurasa wa 12. Kuna wale waselo wa kufuliza wale, alafu na kuna mahasla. Sasa inasemekana kwamba kiwango cha wale wa Kenya ambao wamekuwa wakifuliza kimekwenda chini kwa asilimia 40, alafu kwa wale ambao wanachukua mkopo ule wa serikali wa Hustler kimekwenda juu. Na uliangalia jana kwenye ile hotuba ya taifa ya rais, alipigia debe sana swala hili la Hustler Fund akiweza kulizungumzia kwa upana. Kwa hiyo Wakenya siku hizi ni kama wanapenda Hustler Fund zaidi kuliko kufuliza.
Mtazamaji, na tukisonga mbele katika gazeti la Daily Nation ukurasa wa 2, rais alisema kuwa Wakenya waweze kujiandaa kwani bei gharama ya maisha inaendelea kupanda juu, na wakaipa kichwa taarifa hiyo kuwa prepare for tough times ahead, Ruto cautions Kenyans.
Mtazamaji, kwenye gazeti lili hili la The Star ukurasa wa 39 tunaangalia kuhusiana na matumizi ya Video Assistant Referee, yani VAR.
Ambayo ni mfumo wa kiteknolojia uliingizwa katika masuala ya soka, lakini kidogo siku hizi unaleta utata. Kama uliangalia mechi kati ya Tottenham Hotspur na Chelsea, VAR ilifanya kazi, na kama uliangalia mechi kati ya Copenhagen na Manchester United ya kombe la klabu bingwa barani Ulaya, ambapo mchezaji Marcus Rashford kutoka kwa jeraha mpaka kwa red card, vile vile pia VAR ilileta shida. Sasa mkufunzi wa Manchester United Erik ten Hag anasema kidogo matumizi ya VAR yanaharibu mchezo na ni kwamba ndio yaliwasababishia kipigo cha mabao 4-3 dhidi ya Copenhagen baada ya ile red card. Mtazamaji, sijui wasemaje kuhusiana na VAR kwa sababu pia ilileta shida wakati wa Newcastle na Arsenal, ambapo wanasema kwamba ile cross iliyoletwa na Newcastle ilikuwa imetoka alafu wakaweza kufunga. Ndio mambo ya VAR haya. Hapa Afrika kidogo tuko nyuma kweli. Haya, Nancy.
Na tukiendelea tu katika gazeti la Daily Nation, kuna uchunguzi ambao unaendelea kuhusiana na kifo cha aliyekuwa mhasibu katika hospitali kuu ya Nairobi ambaye alikuwa anajulikana kama Maigo. Anasema kuwa uchunguzi unaendelea na washukiwa waliohojiwa waliweza kukiri mashtaka na kesi hiyo bado inaendelea. Ni katika ukurasa wa 14 kwenye gazeti hili la Daily Nation.
Mtazamaji, taarifa nyingine ambayo imeangaziwa kwenye gazeti la The Star ukurasa wa 23 ni kuhusiana na mafuriko katika sehemu mbalimbali za taifa la Kenya kutokana na mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali, na ni kwamba mahali ambapo hata utazamii huenda kukanyesha, lakini mvua ni kubwa maeneo ya kaskazini mashariki, mtazamaji, ambapo watu 14 kulingana na taarifa hii wameaga dunia kaskazini mashariki kutokana na mafuriko yanayotokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha. Je, hii ni ile El Nino ama sio? Maana kuna wakati Rais Daktari William Ruto alisema yale maombi ambayo aliyafanya Mwenyezi Mungu aliyasikia kwamba hakutakuwa na El Nino, lakini kama watu wanakufa, si El Nino hino Nancy?
Alisema sio El Nino lakini ni mvua kubwa tu.
Sasa mvua kubwa yaitwaje?
Kulikuwa na utata hapo, lakini kama tushaona kweli kumekuwa na mafuriko na hata watu wengi katika maeneo tofauti hapa nchini, mtazamaji, wamelazimika kuhama. Hivyo inaonekana kuwa hiyo El Nino ipo. Na kwenye gazeti hili hili tu la Daily Nation kuna masuala kuhusiana na pesa zilizoongezwa za kujisajili ama kupata kitambulisho. Wakenya pia waliweza kulalamika sana mitandaoni kuhusiana na pesa hizo ambazo ziliweza kuongezwa kupata huduma kama vile kupata kitambulisho.
Mtazamaji, vile vile pia taarifa nyingine ambayo naiangazia kwenye gazeti la The Star, kile kipengee cha siasa, ni kuhusiana na nani ambaye huenda akamrithi Raila Odinga katika siasa za Luo Nyanza. Hapa kuna picha za viongozi wanne zimewekwa, ikiwa ni pamoja na mbunge wa Embakasi Mashariki Mheshimiwa Babu Owino, vile vile pia gavana wa gatuzi la Homa Bay Mheshimiwa Gladys Wanga, mbunge mteule Mheshimiwa John Mbadi na vile vile pia mbunge wa Unguja Opiyo Wandayi. Nasemekana kwamba baba kidogo akishachoka, nani atakuwa msemaji ama atakuwa kingpin, mfalme wa siasa kule maeneo ya Luo Nyanza? Lakini nikiangalia Babu Owino, Babu Owino si wa Nairobi?
Ne, ndio Nairobi, lakini mambo ya kingpin, bora wewe ni wa hilo kabila na
Oh, sababu hili jina Owino. Okay, sawa sawa, twende nalo.
hata wewe unaweza kuwa kingpin wa kutoka pwani.
Wapi? Ah, Kule kwetu kumbalaa Nancy kuache vile vile.
2027 tukuone pale. Na mtazamaji, kwenye biashara ni kampuni ya Safaricom imeweza kuandikisha kuweza kukua kwa kiwango cha asilimia kwa shilingi bilioni 66 katika miradi ambayo iko nayo kwa sasa. Hiyo ni taarifa katika ukurasa wa 10 kwenye gazeti la Daily Nation.
Na mimi mtazamaji, taarifa ambayo nafunga nayo kazi asubuhi ya leo ni kwenye gazeti la The Star ukurasa wa 10, employers who fail to remit sacco dues to face law bill. Ni kulingana na Waziri Chelugui, anasema kwamba wale waajiri ambao, by the way, kuna waajiri mtazamaji ambao utaona kwenye ile payslip yako umekatwa pale, lakini kule kwa sacco hawaremit. Sasa Waziri Chelugui anasema wale waajiri ambao kazi yao wanakata wafanyikazi ama waajiriwa alafu hawaremit, kile kiwango alichokikata wakiregeshi kule kwa sacco, chuma chenu kimotoni, kutokana na mswada ambao unawasilishwa bungeni. Kwa hiyo jamani, waajiri mkitukata remitini.
Mbona wanatuibia? Na mtazamaji, kufikia hapo ndio tunatamatisha awamu hii ya magazeti, na usiende mbali, Rashid atarejea papa hapa na mahojiano au vipi?
Tuna Mambo Bayana na tuna mgeni tayari yuko ndani ya studio. Tunataka tuangalie mchango wa vijana katika ujenzi wa taifa ni upi. Jana rais alisema kwamba 80% ya vijana kutoka NYS ndio watakuwa wakipatiwa mbele katika recruitment za polisi, Kenya Forest, bla bla. Sasa leo tunataka kuangalia mbali na hivyo, je, mimi na wewe kama vijana tuna mchango gani katika taifa letu la Kenya? Je, ni kunwa pombe tunakwenda dunda ama kuna la ziada? Aya. Karibu. Barabara kabisa mtazamaji, ikiwa hivi sasa ni saa 1:17 saa za kanda ya Afrika ya Mashariki. Ni furaha iliyoje ndani ya Furahi Day tunapokutana tena ndani ya mpango mzima wa Kudzacha. Awali mimi na mwenzangu Nancy tuliweza kudurusu tu baadhi ya taarifa ambazo zimekolezwa wino mweusi kwenye magazeti ya humu nchini, lakini kama ada, kama kawaida, kama ibada, kipindi Kudzacha kina sehemu mbalimbali. Kumbuka sehemu inayofuata itakuwa ni mduara wa Maliwaza, ambapo leo tuna bonge la mada, lakini kwa nini tuandike na mate ilhali wino upo? Lakini kwa sasa tuko kwenye ile sehemu yetu ya Mambo Bayana, na ndani ya studio niko naye ndugu Morris Kariuki ambaye yeye ni mtaalamu, ni mchanganuzi wa maswala mbalimbali. Morris anaweza akakuchanganulia jinsi gani ambapo unaweza ukawa na biashara ya kumiliki nyumba, ukawa anafuliza na ukamiliki nyumba, rafiki yangu. Na vile vile pia ana uwezo wa kueleza wewe kijana ambao unapata fursa ya kutizama saizi ni jinsi gani ambavyo unaweza ukashiriki katika ujenzi wa taifa letu la Kenya. Kwa hiyo yeye ni mtaalamu na ni mchanganuzi wa masala kadha wa kadha. Lakini leo siku ya Ijumaa, mimi ni kijana, kwa hiyo tunaangalia maswala ya vijana na jinsi gani ambapo tutaweza kumsaidia huyu kijana katika ujenzi wa taifa, kwa sababu vijana wengi katika taifa letu la Kenya wamezoea tu handouts kutoka kwa viongozi wa kisiasa, wamezoea kuandikwa pengine kazi maofisini, lakini ukimwambia jitume katika ujenzi wa taifa anakuambia mimi mwenyewe nataka kutunzwa na nijengwe. Je, ni yapi ambayo atakayojiri? Karibu sana ndugu Morris Kariuki ndani ya kipindi Kudzacha asubuhi ya leo.
Yes, nashukuru sana kuwa hapa Bwana Rashid kwa kunialika.
Ndio.
Mimi ndiye Morris Kariuki. Yes.
Labda kwa wale ambao wanakutazama kwa sasa, mimi nimepeana tu introduction kidogo, tangulizi kidogo. Hebu kwa dakika moja unaweza kujieleza Morris haswa ni nani Kariuki?
Yes.
Unajua hapa KBC pia tuna Morris na amekula akashiba kama wewe.
Nashukuru.
Ndio.
So mi naitwa Morris Kariuki. Morris Kariuki ni kwa kizungu ni architect na pia nimefanya kozi ya piloting, naweza endesha ndege na nimefanya pia kozi ya public speaking na kwa sasa mimi ni contractor.
Aha. Aha. Ndio.
Yes.
We. Kwa hiyo unasema tukitoka hapa Nancy Onyancha, Abdalla Mambo na Mama Maliwaza na wapandisha ndege.
Tunaweza rusha juu.
Sasa labda tuingie tu moja kwa moja, umetaja vitu vingi sana.
Yes.
Nirudi hapa pa ujenzi. Umetaja kwamba wewe ni architect.
Yes.
Nirudi hapa kwa ujenzi, na rais amekuja na hii mambo ya affordable housing.
Affordable housing. Yes.
Je, vijana wanaweza wakafaidika vipi na swala hili katika ujenzi wa taifa?
Swala hilo linafaidi vijana sana kwa sababu ile kazi mingi inafanyika pale yote, karibu yote 90% ni ya vijana. Na pale kuna kazi mingi sana kwa sababu kuna watu wa maduka, kuna mafundi, kuna wale pia watu wa malori wana drive lorries, na kuna wengine pia wako na ujuzi ambao unahitajika mahali ambapo kunahitajika ujuzi mwingi wa kufix vitu kama tiles, kitchen wardrobes na cabinets. Ile mambo yote inafanyika na vijana kwa sababu Panahitajika nguvu, na unajua nguvu ina vijana, nguvu mingi, vijana wako na nguvu.
Kweli. Kweli kweli.
Kwa hivyo wakati amefungua hili swala la affordable housing, amefungulia vijana wengi nafasi za kufanya zile kazi na wapate mapato mazuri. Yes, na wanakuwa busy pia.
Kuna vijana ambao wanakutazama kwa sasa, kuna wengine wanachukulia tu hizi ni kazi za ujenzi tu, kazi na zitaisha. Sijui unaweza ukawapatia ushauri gani, kwa sababu kama tulivyosema, si kweli kwamba kila mmoja wetu ataandikwa ofisini.
Kabisa. In fact, kwangu mimi sipendi kazi ya ofisi kwa sababu pale uko limited, unaketi kutoka asubuhi mpaka jioni. Mshahara ni ile ile, haiongezewi kwa haraka kama vile umesema hapa, wengine wanakatwa pesa haiendi kwa sako. So unaona pale vijana wakifanya kazi pale na wale wana ujuzi kama plumbers na wale wa stima, haupimiwi kazi, ni bidii yako. Ukifanya bidii yako vizuri, utafanya kazi mingi na kazi inalipwa kwa kiasi kile umefanya. Kama ni fixing tiles, unalipwa around 200 to 250,000, 250 shillings per square meter. Kwa hivyo ukiweka mingi zaidi, kuna kijana moja niliajiri wakati mmoja, nilikuwa namlipa 200,000 kwa mwezi kwa sababu ya kufix tiles, na anafanya mchana na usiku, anawasha stima. Kwa hivyo vijana wasifikirie tu kwamba wakipata tu ile kazi ya kuvaa suit na kuenda ofisini kushinda umeketi hapo kwa kompyuta, ati lazima ikuwe ni hiyo kazi. Hizi kazi pia za mikono zina pesa mingi sana.
Ndio. Umezungumza swala la kazi za mikono. Mimi natoka pwani ya Kenya na siogopi kwenye runinga ya kitaifa asubuhi ya leo.
Yes. Yes.
Natoka Mombasa, lakini Mombasa vijana wengi ni wahalifu na wamemaliza tu darasa la 8 na kidato cha 4, alafu wanasema kwamba hakuna kazi.
Yes. Kabisa.
Wanaotea wewe umepita mahali anakupiga ngeta, hususan eneo la Likoni, eneo la Kisauni, uhalifu umezidi.
Yes.
Lakini tu ule ni mfano. Kuna vijana wengi katika taifa letu la Kenya ambao wameona kwamba kama nimemaliza kidato cha 4, nimemaliza darasa la 8 na hakuna kazi, uchumi wa Kenya ndio huu, wacha niingie katika uhalifu.
Yes.
Je, kuna sababu ya vijana kufanya hivyo, Bwana Morris?
Hawana sababu yoyote. Wale tunaweza sema ni wale wanataka tu kuwa wahalifu ama they want to be lazy, wazembe. Nimekuwa na kazi pale Diani, Ukunda, na vijana hawa huwa wanakuja wanaketi pale wanatuangalia tukifanya kazi.
Ndio.
Jambo lilinistua sana kwa sababu nili expect vijana wanafaa kuwa wanatafuta namna ya kujisaidia maishani, lakini wale unaona tu wanakuja, wengine wako na miraa, wengine wana effects za madawa, unaona kabisa huyu hawezani na kazi, lakini anakuja tu pale anaangalia watu wakifanya kazi, wao wameketi pale wanapiga story.
Kweli.
Vijana kama wale nawaambia hivi, wapate nafasi zikiendelea mahali wanafaa kuingia, hata kama ni kujitolea.
Ndio.
Mimi naamini hata nikiambiwa leo hakuna kazi, watu wamejaa, afadhali niingie nijitolee, nifanye kazi pale, nionekane, nijulikane jina, nijuane na pia wale wenyeji pale, ndio siku ingine nafasi ikitokezea pia mimi nitakuwa mmoja wa wale. Lakini wale wanataka kukaa tu wanapiga watu ngeta, wanataka pesa ya bure, nayo maisha yao itakuwa mafupi. Lakini Rashidi, nikwambie jambo moja nilijua la kustua sana.
Ndio.
Kuna kijana mmoja kwetu alikuwa mwizi, kijana mdogo tu, miaka 26 hivi, na alikuwa mwizi na anajulikana ni mwizi, anashikwa, anaenda jela, anarudi.
Ndio. Ndio.
Wakati mmoja mimi nilimuita nikamuuliza, kwa nini unafanyanga hii maneno na unaweza fanya kazi ama ukuje twende tukafanye kazi ya kujenga? Yule kijana aliniambia, hiyo maisha mnatakiaga watu mimi siyapendi na siyataki kabisa, na yeye anataka kuwa mwizi na akiiba wakati amevunja duka ya mtu, anaiba chakula, pesa, nini, hiyo ndio anaenjoy. Nikamuuliza, na unaona si itakukatizia maisha mapema sana?
Ndio.
Akaniambia yanaelewa hiyo mambo kabisa na anajua na hataki maisha marefu, anataka tu hii maisha mafupi tamu vile anataka yeye mwenyewe.
Ah. Ndio.
Huzuni ni kwamba baada ya miezi 3 alipatikana akiiba na karibu ashike mtoto wa shule asubuhi na akapigwa na akauliwa. So ni jambo la huzuni sana, ili hali yeye ako na nguvu kabisa na anaweza jifunza akapata ujuzi wa kuweka Bidii na akapata kazi mzuri na pesa mingi hata kuliko yenye angeiba na akae maisha yenye amani.
Nikiangalia tu baadhi ya haya magazeti, kuna ile gazeti la Daily Nation ambapo rais hapa anasema tighten your belts, ni kwamba maisha yatazidi kuwa magumu sana na asilimia kubwa ya population ya Kenya ni vijana. Labda una wito gani kwa vijana ambao wanatutizama kwa sasa asubuhi? Kuna mikopo mbalimbali yapeanwa kwa vikundi, vijana wengi wanajivuta kuchukua hii mikopo na hata wakichukua utaona wanastarehe, alafu kurudisha inakuwa ngumu.
Yes.
Na tumeona kuna baadhi katika sehemu ya taifa letu la Kenya vijana wamekuja katika vikundi, si wasichana si wavulana, wamefanya mradi na wameendelea.
Mi nikisikia uchumi imekuwa ngumu na watu wa kaze mshipi, mimi sifikiri kukaza mshipi. Mimi nafikiria nafaa kutia bidii zaidi. Kama nilikuwa napata 100,000 kwa mwezi, nitie bidii nipate 200,000.
Naam.
Kwa nini? Kwa sababu mambo mengi yenye yanatu affect kama mafuta, sisi hatuna nini ile power the developed countries wako nazo kama nuclear power.
Ndio.
Kwa hivyo production cost yetu ziko juu na lazima tu compete na wale pia wameamua we must remain as consumers. So mimi nikielewa hiyo maneno najua nafaa kutia bidii, otherwise nikizubaa nitakuwa mwenye mashida mingi na kulia kila wakati na kusema serikali saidia. Na serikali inangojea mwananchi afanye kazi, alipe ushuru
Ushuru ndio.
ndio nayo iweze kufunction. So hii mambo wanaleta ya mikopo inasaidia sana kwa vijana, kwa sababu wakati mmoja kama vile wanafanya kazi kwa mitandao kwa wakati huu, Bwana Rashid, ukiwa hapa unaweza kuwa una flip kwa through the channels ama apps, unaangalia, unaona kiatu mzuri, unaona nguo mzuri.
Ndio. Kweli.
So kama kijana ameajiriwa mahali na ameweza kuadvertise na ameona Rashid amependezwa na kiatu ambayo anauza 5,000, atakimbia pale Muthurwa mahali kwingine aende anunue kwa wholesale, anunue labda 3,000, akuletee wewe, umlipe 5,000, abaki na 2,000 na alipe ile mkopo na akuwa amepata faida ya 2,000 kwa hiyo sale, na anaweza uzia watu 20. Hii ndio sababu mzuri ya kazi independent yako mwenyewe, kwa sababu unaweza advertise na ukauzia watu hata 100.
Ndio.
Unaweza uzia hata wholesalers wengine kama ni Meru, unawasupply. Unajua hawakujui.
Kweli.
Hii ndio uzuri wa mitandao. Hawajui kama una stock, hawajui kama una duka ama hauna.
Ndio. Ndio.
Bora umeweka picha pale na imependeza mtu, bas umepata riziki. Yes.
Azungumzia swala zuri sana, swala la dijitali, ambapo hata rais jana katika hotuba yake aliweza kuzungumzia sana swala hili la ICT, na ni muhimu sana vijana kuweza kuembrace swala hili.
Yes.
Tukisalia papo hapo katika mchango wa vijana katika taifa letu la Kenya, nilikuwa naangalia juzi kwenye hizi proceedings za gavana wa Meru Mheshimiwa Kawira Mwangaza, na baadhi ya zile video ambazo zilikuwa zinachezwa katika bunge la Seneti, ungeona kwamba mwanasiasa alikuwa anachukua vijana alafu waweze kutukana wanasiasa mwingine.
Yes.
Sijui una wito gani kwa vijana nchini Kenya ambapo hutumika sana katika swala zima hili la kisiasa kuweza kuharibu mambo mengine ili mradi tu apate shilingi 200 ama 300?
Well, hilo swala huwa linaudhi sana kwa sababu hao vijana wengi nimewaona, wengine mpaka wanafika kwa mtandao, wengine unawaona wakitukanana mambo mabaya, wanapigana kila siku ni matusi, lakini wako na uwezo mkubwa, wana maarifa, wana nguvu, wanaweza jitetea wao wenyewe badala ya kutetea wenye matumbo kubwa. Sasa hawa wanaenda kulipwa, wengine wao ni wenye wametumia madawa ama wanaanza kuzitumia zile madawa, na wanafunzwa, wanaambiwa enda useme hivi na hivi, ndio tuudhi wale wenzetu wako pande ile ingine. Na wako na nguvu, wanaweza tumia hiyo mtandao wakafanya ile marketing. Na kama hii field ya marketing inaweza wasaidia sana. Unajua marketing ni kuongea, kupresent, kuonyeshana bidhaa mbalimbali, na wanaweza tumia ile mitandao kutengeneza pesa, wakaunda groups, wakaregister kampuni. Sijui kama wajua leo kuregister kampuni Kenya ni less than 1,000 shillings.
1,000 tu inakutosha.
Ndio.
Ile ya kusearch jina ya company na kupreserve ni 150 shillings. Sijui kama imeongezewa juzi kwa hii, sijaona hiyo. So, na 800 ya name reservation na confirmation. So kama wanaweza na waweze kutupa ile sauti kwa mitandao na waweze kumarket kabisa na wakuwe brand ambassadors.
Ndio.
Kama hao watu wanaitwa brand ambassadors, wanalipwa maelfu, wengine mamilioni ya pesa na makampuni, na wengine ni mamilionea kwa hiyo kazi tu.
Kweli.
Wengine wanauza mashamba, wengine wanauza magari, wengine wanauza manyumba. Kama mimi huwa nafanya hiyo kazi na mtu akitaka kazi ya kuuza nampatia tu, bora akiuza atapata commission. Kama nyumba moja iko kwa mtandao wangu wa Rax Company Limited, na mtu akiuza tu ya milioni 8 atapata 200,000 ama 300. So waona ile ni pesa mingi, na ni kupost tu na kuelezea watu wakitaka kuona nyumba unampeleka round, badala ya kutukana anatumia ile sauti kutengeneza pesa. Ama hata wafanye poem ama nyimbo.
Ehe, umerudi hapo kwenye poem na nyimbo, swala zima hili la entertainment.
Yes.
Huwa najaribu kuangalia ni kwa nini vijana nchini Tanzania wameweza kuembrace swala hili la arts na sanaa sana sana, hususan muziki, uigizaji na mambo ambayo uliyataja hapo, kuimba, kufanya mashairi. Lakini unapokuja katika taifa letu la Kenya, ndio wako wale wanaotengeza hizi content kwenye mitandao ya kijamii, lakini kidogo unaona tunatengeza content ambazo haziridhishi.
Yes.
Sijui utaweza kuambia nini vijana, na naona kuna wizara ya michezo na vijana na kuna kitu kinaitwa Talanta Hela pale.
Yes.
Sijui utawaambia nini vijana kutumia talent zao kuweza kujenga taifa letu la Kenya.
Well, umetaja jambo la maana sana, talent. Talent ulizaliwa nayo, hakuna mtu anaweza kunyang'anya, labda tu kifo. Na talent iko ndani yako na huwa na msukumo, inakusukuma kufanya kitu watu wanasema ni hobby, lakini ni kitu ambacho umezaliwa nacho na unaweza kitumia zaidi bila kuchoka. Hiyo ndio uzuri wa talent.
Talent ndio.
Wakati wowote unaweza amshwa, hata usiku. Kama unapenda kuimba utaimba tu, kama unapenda mambo ya kuongea utaongea tu. So ile talent unaweza itap na hii digital platform inaonekana dunia mzima.
Ndio. Zima kweli.
Kama ukiingia unaonaga Philippines ni wengi. Ukiingia unaona watu wengi wa US, UK. So ukitumia ile talent vizuri na ikuwe inafurahisha watu wengi, jambo la maana hapa ni kuwa unafikia watu wengi, kama ni wazazi, kama ni watoto, kama ni watu wa umri wakati, unawafikia wote. Na ukiweza kuuza content yako pale utapata pesa mzuri, kama vile unasema hawa wenzetu pale Tanzania. Ile kama wakiimba nyimbo zao za Kiswahili, za ustaarabu, unazielewa na unasikiza vizuri.
Ndio.
Lakini vijana wengi wetu, na sitaki kuanza vita hapa
Najua. Ndio.
na umeona nimeanza na kusema sitaki vita hapa kwa sababu sisi shida yetu kubwa ni vita mingi, wengi ni matusi.
Kweli, kweli.
Au ukisikia ametoa nyimbo anataka kuattack Rashid, anataka kuattack Morris, anataka kuattack mtu mwingine, na ile kipindi ikipitwa na wakati wake, ile kama hiyo matusi na nini, watu wanasahau.
Ndio.
Lakini kama uliimba wimbo mzuri wa kuadvise watu, kama ni wimbo mzuri unaweza chezwa kwa maharusi. Kuna wimbo inaenea sana hapa, unasikia uko single, unaona inaguzia maswala yenye kila mtu anapitia, na itakuwa kila wakati, kwa sababu kuna youth mwenye hajafika wakati wa kuoa, kuna mwenye ameachwa.
Kweli.
Kwa hivyo atakisikia ile wimbo anasikia ina ujumbe fulani. Lakini kama ni matusi, Bwana Rashid, watu wanachoka na wewe.
Ndio.
Ukifika wakati fulani hawataki kukuita hata kwa sherehe zao, kwa sababu ukikuja kwa harusi yangu na tulisikia ulitukanana mtu mwingine, mlipigana, mara ulionekana uchi. Sasa jameni, sitaki sifa kama hiyo.
Tuzungumzie swala la vijana kuwa na subra, kwa sababu leo hii utakuta kwamba kijana ana talent ama ana kipaji fulani, lakini anataka muda mfupi sana kipaji kile kiweze kumuingizia pesa ama kimtajirishe, hataki ile kusubiri.
Yes. Yes.
Ndio, kuna mahali pengine unaweza ukaitwa Ukienda kuna wengine tu tayari ana quote amount yataka kulipwa tayari, yule mtu huyu kijana nimemuita tu, anakwenda zake, hapati kazi, ameenda mahali pengine, mimi msiponilipa hivi sifanyi hivi. Sijui una ushauri gani kwa vijana wengi ambao wana talents, wana vipaji mbalimbali, lakini wameweka pesa mbele kabla kazi?
Tamaa. Tamaa ni mbaya. Na huwa nasema unaweza fanya kibaya ukingoja kizuri.
Ndio. Ndio.
Na ukiwa na tamaa ya kuitisha pesa mingi, umeitwa sherehe fulani, ukasikia mtu mwingine huwa analipwa 300,000 kwa siku, na wewe ukafikiria nikienda tu leo pia mi nafaa kulipwa 300,000 ama milioni. Kuna maguest wanalipwa hata 3 million for 1 hour, lakini naye amejikuza over time, he has created capacity. Na vijana wote lazima wajue, lazima wa create capacity, kwa sababu ukiitwa mahali lazima ukuwe na content ya kusema, iwe content safi, iwe content ambayo ni solid. Kiswahili ni ngumu, tutatohoa tu. Uwe na content solid ambayo watu wataketi wakusikize kwa ile muda umepewa, kama ni dakika 30, kama ni saa moja, kama ni siku yote, ama ukuwe MC, you are running a whole day event, ama you are overseeing other several MCs. Lazima ukuwe umecreate capacity. Ukimaliza shule pale kama high school na unajua talanta yako ni kitu fulani, kama unapenda kuongea sana ama kuimba ama vile tumesema hizo poems, enda shule, kuza ile talent through education, upate elimu ya kuweza kutoa ile talent yako ndani yako uipeleke kwa watu.
Ndio.
Wakati mmoja nilisikia kijana fulani kule Nigeria anasema ako na stress sana kwa sababu ako na mawazo na pesa mingi kwa akili.
Ndio.
Shida alionayo ni kutoa ile pesa pale kwa akili iingie kwa bank account aweze kuwithdraw na kutumia. Kwa hivyo vile utaweza kutoa ni masomo na elimu ambayo unaweza either soma shule ama ukafuata mtu kama Rashid, ukamuuliza wewe unaweza aje kupresent pale, kukaa mbele ya kamera, unatoa hii maneno na anakutembelea. Kama wengine wanasema hawana school fees na wazazi wao hawajiwezi.
Ndio.
Practice pale nyumbani, chukua kamera weka mbele yako, ama simama, hata kama hauna simu, simama mbele ya kioo.
Kweli.
Ile ni kamera tosha. Jiongeleshe pale, tafuta vitabu, sikiza mawaidha ya watu wenye wamepitia lile jambo unataka kufanya, na watakuelezea, watakupea technique, na ukiweza kuanza.
Ndio.
Kama mimi nikwambie kwa mfano, mi niliachwa na mzazi wangu nikikaribia kumaliza diploma, na nilikuwa na huzuni sana, lakini nikajua nikihuzunika saa hii na niko na miaka zaidi ya 60 mbele yangu, nitajisaidiaje?
Naam.
Nani atakuja kuniokoa? Ilibidi niamke na nijue lazima nitafute kazi niweze kufanya hiyo ya pesa kidogo, ndio niweze kujirudisha pale shuleni. Na kama hiyo piloting ni mimi mwenyewe nilijilipia school fees na nikasoma nikamaliza. Degree nilizo nazo mbili baadaye za architecture ni mimi nimejirudisha shule nikajifunza, na nikiwa naendeleza familia yangu bado. So mtu hana excuse yoyote. Unaweza anzia ya mkono upate pesa kidogo, ujifunze ya fundi, upate ya fundi kidogo, ujifunze hata driving, uweze kutembea around kuona opportunities na ukaweza kujisaidia.
Kweli.
Yes.
Naam, Bwana Morris, mwelekezi wangu ananiambia muda wetu umetupa kisogo, lakini kuna kamera ambayo inakutizama imeandikwa kamera namba 5.
Yes. Yes.
Naomba uiangalie ile kamera alafu useme maneno yako ya mwisho, alafu vile vile pia tuambie labda kuna mtu umesema wewe ni katika swala zima hili la kuweza kumenta vijana katika masuala ya public speaking, labda angependa kukufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwa njia moja anaweza kubadilika, labda unamwambiaje ukitizama tu hiyo kamera inayokuangalia moja kwa moja?
Yes, nashukuru sana Bwana Rashid kwa kuniita hapa na naona muda umeenda kabisa. So naelezea vijana na ninawaambia na ninawahimiza, maisha ni yako na lazima ujiinue kwa maisha yako ndio uweze kuishi vizuri. Although kuna wengine hawapendi kuishi vizuri, lakini ni vizuri kuwa na maisha mazuri na utie bidii, utoke pale nyumbani uende ujitume, ujitafutie maneno. Kama ni kusaidiwa na wazazi, wacha kwanza uwe umejua unataka kusaidiwa wapi, na uwe na uwezo wa kufanya lile na kujiamini zaidi.
Ndio uweze kusaidika na uweze kuishi maisha mazuri hapo baadaye. Unaweza nipata kwa namba yangu ni 0724 809 761. 0724 809 761. Na kwa mitandao unaweza nipata Facebook, kampuni yangu inaitwa Rax Company Limited, RAX Company Limited. Utaona picha za manyumba pale, kuna zile najenga, kuna wenye wangetaka kujengewa, wote wanitafute, tutasaidiana.
Naam, mtazamaji, ikiwa ni 19 dakika zimesalia kuweza kutimia saa 2 juu ya alama, ni furaha iliyoje kwa kuendelea kuitazama runinga ya KBC Channel 1 asubuhi ya leo ndani ya kipindi Kudzacha. Tumekamilisha Mambo Bayana. Wewe mzazi ambao umefuatilia kipindi, wewe kijana ambao umefuatilia kipindi, yale ambayo yamezungumzwa yazingatie, yafanyie kazi, na bila shaka unapoyazingatia na kuyafanyia kazi, na tija yake itaonekana. Tunapata pumziko fupi, lakini kikosi kizima cha Kudzacha kimo ndani ya nyumba, na hii leo mtazamaji, tunataka kuangalia kwenye sehemu yetu ya mduara wa Bi Maliwaza. Je, ni kweli kwamba mke bora ni yule anayejiweza kiuchumi? Kuna ukweli wa kauli hii mtazamaji, kwamba mimi Rashid ama hawa vijana wenzangu wanaonitizama hapa ndani ya studio, ili tupate mke bora ni yule ambayo kiuchumi yuko fiti. Lakini kabla kupata pumziko fupi, Bwana Morris, yes. Ni kweli kwamba mke bora ni yule anajiweza kiuchumi? Kuna ukweli hapa?
Kuna ukweli kwa sababu kama wewe umeenda kujitafutia riziki na vile tunasemaga kimekuramba ama kimeumana, at least ukirudi nyumbani pia unataka upate kuna chakula, watoto wako vizuri, mnaweza ongea, hawatakusumbua, baba umekuja na nini, kama wameshiba wako sawa.
Ndio.
Hey.
Mimi sidhani kama nitakubaliana na hiyo maneno. Lakini mtazamaji, acha tuchukue pumziko fupi, tutakaporudi tutasonga mbele. Bi Maliwaza yuko ndani ya studio, Abdullah Mambo yuko ndani ya studio, na vile vile pia Nancy Onyancha yuko ndani. Pumziko fupi, tutakaporudi tutasonga mbele. Usicheze mbali.